Kuzo damu ya Kristo. Karibu mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Radio Mwangaza FM na Mwangaza Digital katika tafakari ya Mtakatifu Gaspari, ikiwa leo ni tarehe 17 ya mwezi wa 8. Tunamshukuru Mungu mwenye huruma kwa mazuri yatokanayo na neno lake takatifu na matunda ya utume mtakatifu. Hili kwangu ni kitulizo kikubwa zaidi kuliko vyote. Sasa basi, wewe onyesha bidii ya kushiriki katika utendaji kadiri ya nafsi ulionayo, bila kutilia mashaka jitihada ya kila mmoja, ili matunda ya kazi yawe imara na ya kudumu. Tumshukuru Mungu mwenye huruma kwa mazuri yatokanayo na neno lake takatifu na matunda ya utume mtakatifu. Hili kwangu ni kitulizo kikubwa zaidi kuliko vyote. Sasa basi, wewe onyesha bidii ya kushiriki katika utendaji kadiri ya nafsi ulionayo, bila kutilia mashaka jitihada ya kila mmoja, ili matunda ya kazi yawe imara na ya kudumu. Katika ulimwengu wa leo wenye changamoto nyingi, bado tunayo sababu kuu ya kumshukuru Mungu mwenye huruma anayezungumza nasi kila siku kupitia neno lake takatifu. Neno la Mungu ni chemchemi ya uzima, ni taa iongozayo hatua zetu, ni chakula cha roho zetu na ni silaha dhidi ya giza na udhaifu wa ulimwengu huu. Ukirejea Zaburi ya sura ya 119 aya 105, nayo inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na nuru ya njia yangu. Katika neno hilo tunajifunza hekima ya milele. Tunaguswa na sauti ya Mungu na tunafunuliwa mapenzi yake kwetu. Ni neno hilo hilo linalowasha ndani yetu ari ya kuishi, si kwa ajili yetu wenyewe, bali kwa ajili ya wengine, kwa njia ya utume mtakatifu. Na matunda ya utume huu mioyoni inayogeukia Mungu, maisha yanayofufuliwa kutoka dhambini, wito unaochanua na upendo unaoshika mizizi katika jamii, ni shuhuda ya wazi ya kazi ya Roho Mtakatifu kati yetu. Kwangu hili ni kitulizo kikubwa zaidi kuliko vyote. Hata katikati ya maumivu, mateso au kinzani, moyo hujaa faraja ya ajabu kuona kuwa Mungu anatenda kazi kupitia vyombo dhaifu kama sisi. Ukirejea waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa watu wote sura ya 3 aya ya 7, nayo inasema, basi si yeye apandaye wala yeye aitwaye aliye kitu, bali Mungu akikukuza. Katika mwanga huo kila mmoja wetu anaitwa kutenda kazi ya Mungu kwa bidii na uaminifu kadiri ya nafasi aliyopewa. Usidhani nafasi yako ni ndogo, usione kazi yako haina maana. Kwa Mungu kila tendo dogo lina uzito wa milele likifanywa kwa upendo na uaminifu. Hivyo basi, onyesha bidii ya kushiriki katika utendaji wa utume. Usitishie shaka jitihada zako, hata kama hazionekani machoni pa watu. Mungu huona kilicho sirini na hulipa kwa wingi. Ni kwa moyo pamoja, juhudi za kila mmoja wetu, ndipo matunda ya kazi ya Mungu hujenga juu ya mwamba, yakawa imara na ya kudumu. Ukirejea waraka kwanza wa Mtume Paulo kwa watu wote sura ya 15 aya ya 58, nayo inasema, basi ndugu yangu mpendwa, iweni imara, msitikisike, mkizidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, mkijua ya kuwa taabu yenu si bure katika Bwana. Tukumbuke daima kuwa utukufu wote ni wa Mungu na sisi ni vyombo vya huduma yake. Tushukuru kwa neema ya kuitwa kushiriki katika kazi yake. Tushukuru kwa matunda yanayoonekana na yale yasiyoonekana. Tushukuru kwa nafasi tulizonazo na kwa njia aliyotupangia. Na kama tulivyoitwa, tuendelee mbele kwa moyo mkuu, tukiwasha moto wa huduma, tukijitoa kwa upendo na tukiyashikilia matunda ya utume kwa unyenyekevu wa moyo. Itukuzwe damu ya Kristo!
Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Benedict Kenany Nyotoka wa shirika la Damu Azizi ya Yesu.